Namshukuru mwenyekiti wetu wa BAKWATA wilaya Ustadhi Bashir Umar kwa kunitaka na kunikabidhi nizungumze kwa saa hizi, lakini ushukuru uongozi wake yeye pamoja na wote ambao wameandamana katika kuiandaa mashindano haya ambayo leo ni mchujo. Mashindano haya ni ibada. Kuna mashindano ya aina nyingi, kuna mashindano ya michezo, mashindano ya burudani, lakini mashindano haya ni ibada. Na madhumuni makubwa ya kuwekwa mashindano haya ni kila mmoja asome Qur'ani kama vile ilivyoteremshwa. Hatutafuti mshindi na aliyeshindwa. Madhumuni ya kuyaweka mashindano haya ili kila mmoja wetu asome Qur'ani inavyotakiwa, ndio anapatikana wa kwanza, wa pili na watatu na kuendelea. Mashindano ambayo hatuwekeani chuki, mashindano ambayo hatuwekeani mabifu, mashindano ambayo kura ziliyemwangukia basi wote tumpongeze, tuone kwamba alifanya kipi kilichofurahisha hata akapewa namba 1, akapewa namba 3. Inawezekana mtu akapata namba 1 kwa sababu ya auqafi tu bas, au kwa sababu ya mududi. Nyinyi nikisema mududi mnaelewa. Yawezekana mtu akapata maksi namba 2 kwa sababu ya idgham peke yake, ambayo pengine mimi idgham niliteleza nikashika namba 3. Mtu anaweza akashika namba 5 au namba 4 kwa sababu ya idhahari zake ni nzuri, iqlabu zake ni nzuri, qalqala zake ni nzuri, lakini mwingine qalqala akawa hazitokezi. Kwa hivyo hakuna kubezana, hakuna kubezana wala kuonana kwamba yule amefeli mimi nimefaulu. Wote mmesoma Qur'ani, hakuna aliyeimba mashairi hapa, wote mmesoma Qur'ani na kila mmoja amesoma vizuri, lakini atapatikana aliyesoma zaidi na mwingine na mwingine. Tunakuombeni mridhie kwa hilo. Sisi Mwenyezi Mungu ametuleta hapa duniani na majini tuabudu, lakini majini hakuna ibada wanaipenda kama Qur'ani na dhikri. Ibada hizi mbili, ukisoma tu Qur'ani, majini wazuri wote husogea na wao wanasikiliza Qur'ani, na wenyewe walithibitisha ndani ya Qur'ani kwamba inna sami'na Qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bih walan nushrika birabbina ahada. Hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu baada ya kusikia Qur'ani wakaiamini. Majini wanathibitisha kuonyesha kwamba kumbe majini nao wale wazuri, kwa sababu majini wamegawanyika kama si ambao tumegawanyika. Wapo majini vibaka, wapo majini wazinzi, wapo waongo, mafatani, lakini wale wema wale na wao wanapenda mno Qur'ani. Kwa hivyo mtu kupenda Qur'ani ni ibada. Kupenda Qur'ani ni ibada, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alipenda kusikiliza Qur'ani. Nyinyi ni walimu, lakini matalabatul ilmi mnaelewa. Nabii Muhammad alikuwa na wasomaji wake maalum haswa wakimsomea Qur'ani na akisikiliza. Kwa hivyo nakuombeni tudumu katika jambo letu hili, tudumu katika jambo hili ambalo Mwenyezi Mungu analipenda na analiridhia. Qur'ani, lau matajiri wangeelewa thamani yake, sisi tusingepata nafasi ya kukaa humu, tungefukuzwa. Wangetutimua wote tutoke wakae wao. Lakini sababu matajiri hawaelewi, ndio mnaona wanadhamini mipira, wanadhamini umisi, wanadhamini usanii. Lakini tunawahamasisha kwa sababu ya vyombo vya habari hivi vinarusha.
Matajiri wa Dodoma na nje ya Dodoma, sasa jitokezeni, mfanye kheri kwa mali zenu, mdhamini Qur'ani. Vijana wamekubali, vijana wa Dodoma hawa wote wamekubali kuitumikia Qur'ani, kama ambavyo tumeona tangia mwanzo, vijana wanarindima kwa sauti zao wakijifunza haki ya kuisoma Qur'ani, wamekubali kujitoa. Basi tunawaomba wale waliopewa riziki na Mwenyezi Mungu na wao waje wasaidie jambo hili. Tuwasaidie hawa vijana. Tusipowasaidia hawa vijana katika hili jambo la Qur'ani, tusije tukalaumu baadaye kwamba maadili yamebomoka, kwamba mazingira yameharibika, watoto wanaharibika, na wakati hatuwawezeshi katika kheri. Hawa wameamua kuwa katika kheri. Zaidi ya 50 hapa wamekaa tangu saa 7, wameamua kukaa kusikiliza Qur'ani na kusoma Qur'ani. Nje wako vijana wengi zaidi. Hawa wakiwezeshwa tutawavuta na wale wa nje. Hawa wachache hawa 50 60 tulionao hapa, wakiwezeshwa tutawavuta na wale zaidi ya 100 ambao wako nje. Kwa hiyo tunakuombeni wazee wetu, mama zetu, kaka zetu ambao Mwenyezi Mungu amekukunjulieni riziki, njooni tushirikiane katika kuwafadhili na kuwadhamini hawa vijana, kama ambavyo watu wanajitokeza kudhamini mpira. Mtu mmoja anafadhili kwamba mkishinda anatoa milioni 20 kwenye mpira, halafu watu wanafungwa. Inna lillahi. Mtu mmoja anamdhamini mchezaji mmoja, kumlipia chumba, chakula na kila gharama zote. Mchezaji ambaye wewe ukimsaidia utakavyomsaidia Allah hakulipi thawabu, pengine unapoteza mali zako. Lakini huyu anayesoma Qur'ani, maneno ya Mungu, kwanza anaitangaza Qur'ani. Kwa hiyo tunakuombeni mje tushirikiane katika kuitangaza Qur'ani ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu.